Siasa kihangaike na shida za watu juu ya maji, juu ya ardhi na hayo yote ambayo yanahusu watu. Lakini mtu yoyote makini duniani ni yule anayejitathmini katika safari ya maisha yake. Ametoka wapi, amepita wapi, yuko wapi na anakwenda wapi. Nimewaambia kukiri mapungufu si kujidhoofisha. Kuna mahali sisi chama chetu tulikosea, tukaacha kufanya mambo ya msingi ya kuhangaika na shida za watu, tukawa tunafanya mambo ya hovyo ndani ya chama chetu, tukawa na rushwa ndani ya chama chetu, tukawa na makundi ndani ya chama chetu, tukawa na safu ambazo hazina maana ndani ya chama chetu. Lakini kwa upande wa serikali, unapofika wakati wa uchaguzi mkuu, kila chama kinapeleka watu kwa maana ya wagombea mbele ya wananchi, kinapeleka na ilani mbele ya wananchi. Chama chetu hakijawahi kuleta ilani mbovu kwenu. Lakini baada ya chama hicho kushinda, wako watu wanakabidhiwa majukumu ya kutekeleza juu ya mahitaji ya wananchi. Tulivyokuwa tunafanya mambo ya hovyo ndani ya chama chetu, jukumu letu lilikuwa kuwasimamia wale watendaji wa serikali. Nimesema kukiri mapungufu si kujidhoofisha. Tulishindwa kuwasimamia sawasawa watekeleze lile jukumu la msingi la chama cha siasa, kuhangaika na shida za watu, kwa sababu ya mambo yetu ya hovyo, ikiwepo rushwa ndani ya chama chetu, makundi ndani ya chama chetu na safu ambazo hazina msingi. Lakini tumejitathmini na nyie ni mashahidi. Ndani ya miaka miwili mmeona kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mzalendo namba 1 John Pombe Joseph Magufuli. Mpigieni makofi.